Na ni kwamba hospitali za dini zimetoa ilani kusitisha huduma zao tarehe 21 mwezi wa Machi mwaka huu ikiwa serikali haitatekeleza matakwa yao kikamilifu, huku muungano wa hospitali za kibinafsi za vijijini na mijini nchini RUPHA zikitoa tangazo kuwa wamekubali kutoa huduma za afya kwa wagonjwa wanaotumia bima ya afya ya SHA katika vituo vyao. Mwanahabari wetu Anastasia Mukabi na taarifa zaidi.
Hospitali za kidini zimetoa ilani ya siku 14 kusitisha huduma zao kupitia mfumo wa SHA ikiwa serikali haitatekeleza matakwa yao, huku wakisisitiza kuwa 50% ya malipo ambayo wamepokea kutoka kwa SHA haitoshi kukimu mahitaji yao ya hospitali.
The church is not in war with government. When you have a critical component of health coverage in the nation, 40% of entities that are not supported by taxpayers' money not being given their dues, it is unfair.
The government is not either willing to pay us for whatever reasons and put on these lengthy, I called it structured delaying process of endless checking and counter-checking and then stopping and all that.
Wagonjwa wanaotafuta matibabu katika hospitali za kibinafsi kwenye bima mpya ya SHA wamepata afueni. Haya yanajiri baada ya muungano wa RUPHA kutoa tangazo kuwa wataendelea kutoa huduma zao kwa wanachama wa SHA isipokuwa kwa wafanyikazi wa serikali wa bima ya afya ya Medical Administrators Kenya Limited.
RUPHA has resolved to lift the suspension of SHA-funded services effective immediately, while continuing to monitor the implementation of these commitments.
Wa MAKL, walimu na polisi tunaendelea na kusitisha huduma kwa sababu MAKL haijaweza kukutana na watoa huduma za afya na kuweza kujadili mambo muhimu na masuala nyeti ambayo wahuduma wa afya walikuwa wanadai.
Kwa upande wake, gavana wa Bomet Hilary Barchok amehakikishia hospitali za kibinafsi kuwa serikali inajitahidi kukabiliana na changamoto zinazowakumba wahudumu wa afya na masuala yanayohusu ufadhili wa mamlaka ya afya ya jamii SHA.
Kwa sababu kuna ukora pia ilikuwa imeingia NHIF, claims, false claims ndio ilifanya NHIF ianguke. So we want to ensure that whatever reimbursement that we are making are genuine reimbursement.
Anastasia Mkabi, TV47.